Na ndio maana tunaweza tukawa tunaishi, lakini tuko na watu ambao wanajua unapoamka, unapokuja kanisani, na ukifika kanisani bado wameweka antena zao. Kuna watu wanaowatazama, wanakukutanisha na mtu ambaye anahakikisha kwamba hakuna mahali utapiga hatua. Yaani utakutana na maneno yanayokuvunja moyo, utakutana na watu ambao hawakunenea mazuri, utakutana na watu wanaosema wengine vibaya, utakutana na watu ambao wanabeba mabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaanza kujiuliza, hivi nimekosea kuwa mahali hapa? Anakuambia mpaka unafika mahali unasema yamkini ni kweli. Maanake ni jemedali wa nje yuko ndani ya kambi na ametumwa kwa sababu anataka kuharibu hatima za walio wengi wabaki kuwa mateso.
Yes.
Na kuna watu ambao mnafanya kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni jana nilikuwa niko nahudumia watu ofisini. Amen.
Amen.
Jana kuna mtu amekuja, Mungu amembariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Anafanya kazi nzuri. Amen.
Amen.
Lakini shida yake hajawahi kuwa na amani juu ya kazi anayoifanya. Anapata hela nzuri, anapofunga mahesabu, yaani anapofunga mahesabu, alikuwa ananiambia napofunga mahesabu nikiwa nimeuza hela ndogo ni milioni 8, milioni 12. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini anasema sijawahi kuwa na amani kwenye moyo wangu. Amen.
Amen.
Na ana biashara. Nikamuuliza, hebu niambie, hiyo biashara, siri ya wewe kuwa na biashara hiyo ni nini? Ananiambia kwa kweli mimi biashara ninaofanya, mwanzo nilikuwa na hela zikaisha, nikakutana na rafiki yangu. Huyo rafiki yangu akanipeleka mahali, lakini huyo mtu akanipa masharti. Sharti la kwanza ni kwamba huwa ninalala chini, na amenitengenezea ngozi ya chui. Bwana asifiwe. Amenitengenezea ngozi lakini pale kwenye chumba ninachokaa kuna vitu tulifunga tukaficha kwenye dari visio vinaonekana.
ya chui,
Alafu dukani kwangu unapoingia mlangoni kuna kitu tulifunga ambacho hii kita linaambia ni kwa ajili ya ulinzi na kukaribisha wateja, lakini kuna kingine tukafukia. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaniambia vitu vingi, akaniambia kwa kweli ninapata pesa lakini amani moyoni haipo. Lakini kibaya zaidi akaambia mpaka hivi unavyoniona nimepoteza watoto watatu kwenye mazingira ya kutatanisha na sijui ni kwa nini. Na akaniambia mtoto wa tatu kupotea, kufariki, amefariki mwezi wa 12. Takriban miezi 9 tangu nimeanza kufanya kazi. Lakini kila inapofika msimu wa miezi kama mitatu lazima nikutane na changamoto. Kwa kweli niko tayari, chochote utakachoniambia nabii, niko tayari, natamani niwe na amani. Watu wananiona nina maisha mazuri, lakini mimi najua hali nilionayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ananiambia, Roho Mtakatifu akanifunulia. Nikamwambia simama tuombe. Wakati tunaanza kuomba, mapepo yakalipuka. Nikamwambia kwa nini umekuja huku? Hatua iliyokuwa inafuata unataka tumuue mke wako, na tukisha muua mke wako tuue na mtoto wako mzaliwa wa kwanza, alafu ndipo tukufanye kuwa mtu utakayekuwa unafanya kazi za kwetu. Na hii alama haiwezi kafutika, ipo. Hata kama umekuja hapa wewe ni wa kwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Waliposema vile nikawa na hasira Roho Mtakatifu. Kaambia kama amekuja na mnasema ni wa kwenu, atafunguliwa na hatabaki kuwa mateka katika jina la Yesu.
Bila kusahau wazee wa